Mama ameibiwa mtoto bwana. Mtoto bwana ameibiwa, mtoto ana miezi 4. Kuna mtu kapita naye bwana, mtoto wa mwenzie.
Mm. No.
Mtoto wa miezi 4 unajua mdogo sana eh?
Eh. Yeah.
Yaani nasisitiza, yani mdogo bado. Na mazingira ya mama kuibiwa mtoto, kulikuwa na sherehe nyumba ya jirani, yani mtaa wa jirani wanapokaa huyu mama. Kulikuwa kuna sherehe, kuna watu walikuwa wanaoana huko. Kwa hiyo wakati kwenye harusi na nini, unajua kunakuwa na watu wengi inapokuja swala la harusi la sherehe.
Mm.
Sasa mama akawa yuko busy ndani, unajua yale mambo ya kukaa kwenye nyumba ya kupanga, mnakaa watu wengi wengi, mnaishi kama ndugu, unajua eh?
Yeah.
Sasa mama yule akawa amemkabidhi mtoto wa nyumba ya jirani kwamba nishikie mwanangu, mimi kuna kazi nafanya ndani. Kwa hiyo mtoto akawa yuko kwenye kibaraza, yule mtoto alomchukua yule mtoto akawa na yeye ametoka kibarazani kushangaa harusi.
Mm.
Si unajua ile? Yaani anaangalia harusi, watu wanavyocheza, watu walivyopendeza na nini.
Mm.
Kwa hiyo yuko na mtoto nje hapo anacheza cheza. Kwa hiyo mama hakuwa na wasiwasi kwenye hilo. Kumbe wakati huo yeye yuko pale nje, yule mtoto na mtoto pale, ndo akatokea huyo mtu ambaye alimchukua mtoto.
Mm.
Msikilize mama mtoto anaelezea mazingira ya mtoto wake alivyochukuliwa.
Mimi nilikuwa nachota maji. Mtoto alibeba na kijana ambaye mtoto wa mpangaji mwenzangu. Kashaanza kucheza naye muda mwingi sasa, alikuwa nilikuwa nimebeba mtoto mgongoni kwanza. Mimi nataka nikae naye na mtoto nikae nicheze naye hapa barazani. Mimi sababu kashaanza kucheza naye, kabidi nimpe acheze akae naye. Baadaye mchukua mimi nikaa naendelea na shughuli zangu. Yeye akaa naye huko barazani. Sasa siku ile kuna shughuli pale nyumbani kwetu. Sema sio nyumbani kwetu mle ndani uwanja, yani watu tunakuwa wanakuwa kama nyumba tatu.
Hiyo hiyo.
Sio nyumba hiyo mtaani hapa sema watu wanakuwa wanazagazagaa. Kwa pale alipokuwa amekaa yule kijana yule amebeba mtoto, alikuwa kuna wasichana wasichana wengi wamekaa hapa kaa pale. Mpaka wenzangu wengine walikuwa wamekaa pale nje. Sasa kama mtoto kakaa naye barazani, ndio kuna mdada huyo. Na yule mdada anaonekana kabla ya tukio alikuwa mara kwanza aliomba aende kwanza uani sijui akaisaidie. Mara ya pili kaja kwangu mie. Wakati mtoto yuko ndani, alikuwa ndani wakati huo. Nilikuwa na deki deki pale ndani, ameona dada namba nini nisaidie nini? Pochi yangu niweke ndani kwako. Baadaye nikitoka kwenye shughuli nitaipitia. Ngamba mimi siwezi kuchukua pochi yako kwa sababu mimi nalala mapema. Akaondoka. Sasa akaondoka baadaye akasema si tena tena baadaye tena alirudi. Akasema nataka nibadilishe dera, si chooni tena. Watu wengine waliomuona. Akatoka tena. Sasa hii mara tatu mara nne sasa ndio mwanangu mimi yuko nje na yule kijana. Akamwambiaje? Na kuomba nini? Nishikie mtoto wako mdogo wako afu mimi niende ukanichukue chanji pale dukani. Yule kijana akasema mimi siwezi kukupa mtoto, mimi sikujui. Akasema mimi na ndugu zangu humu ndani. Akasema kijana kitendo kuingia kutoka ikawa anakiona akajua kweli ana ndugu kwa sababu hapa ngai tuko wengi. Akamwachia mtoto kwenda dukani, sikuchukua chenji kwa pale dukani afika akamwambiaje hamna mtu aliacha chenji dukani. Yeye alikuwa mwambiaje mwenyewe. So kijana kurudi pale alipokuwa kwa yule mdada na mtoto akakuta hawapo. Akimbia na mtoto.
Alimrubuni huyo kijana ambaye alikuwa na mtoto kumwambia kwamba nenda kanichukulie chenchi yangu dukani, lete mtoto nikushikie. Kumbe ndio mtoto alikuwa anaondoka naye moja kwa moja. Mama anaendelea kuelezea hapa.
Sasa kwa mtoto yeye akamuona anakuelekea chochoro zilizopita akawa anamfuatilia bila kutuambia kama mtoto akamchukua. Kumkimbilia akamkosa, ndio akarudi. Kunambia mtoto kuna mdada akambeba, akika amekaa kibarazani hapa, kakimbia naye simjui. Kama sasa kama mjui mbaye mtoto akamwambia mimi mdada akamwambia ana ndugu zake humu ndani. Sasa ndo baadaye tukaanza ibidi wafanye watu wanaanza kufuatilia, alikopita mpita njia akapita njia hii, tukaanza kufuatilia kufuatilia, kanambiaje kuna vijana ndo kutana naye mule njiani. Wanasemaje kuna dada akapita na kibana mtoto, mtoto analia kweli. Watu wanamuuliza mtoto bwana analia, kwa nini usimnyonyesha? Akamwambia nitapeleka kwa mama yake, alivyosema yule dada. Kwenye harusi pia jana naweza kufuatilia akamwambia huyo mimi simjui kwa sababu mimi harusi zangu nilichofanya nilichoandaa wale wote nawajua ambao wenye shughuli ambao nimewaalika. Wote nawajua na sasa kwenye daftari nimeandika. Sasa basi wewe tukaangalie video mkanda yani ambao umechukua kwenye shughuli yako. Tukaenda na polisi pale akaangalia, dada hajaonekana yule dada. Basi kwa tumerudi tena mtoto wa miezi 4 sasa hivi na miezi 4. Aenda Shamila.
Yukoje mtoto wako, ana alama yoyote?
Upo mguuni na alama kama kidogo kama nyeusi kama alama kama nyeusi kama kwa nani kama kaungua, lakini anazaliwa nayo hivyo hivyo kwenye mguu.
Mweupe mweusi?
Mweupe. Mwembamba tu, hana mwili sana, ni mwembamba, hana mwili. Mwanangu wa tatu, kuna wa kike na wa kiume. Mimi hapa mtu wa nani Mchaga, mpande mwingine mtu wa Iringa, mamangu mtu wa Iringa.
Mm.
Mtoto kaenda kachukuliwa. Kwa hiyo mtoto wake anasema sio mnene. Mtoto wake ni mweupe, sio mnene sana, hana mwili sana. Mweupe, mtoto ni wa kike na amekata nywele. Baadaye kwenye Ukiingia kwenye akaunti yangu ya Instagram ambayo ni Geah Habibu utamuona mtoto, picha zake nimemtupia. Lakini pia vile vile baadaye ukiingia pia kwenye YouTube channel yangu utaweza kumuona mtoto huyo ambaye ndio ameibiwa. Kwa hiyo wamekwenda polisi, ilibidi mama mwenye shughuli aombwe mkanda ule ambao umechukuliwa pale wa video wa shughuli zile za harusi. Umechukuliwa, umepelekwa polisi, umeenda wameuangalia, lakini yule mtu hajaonekana. Yani huyo mtu, sababu mama mtoto si alimuona wakati ameomba kuingia chooni pale nyumbani kwao, lakini kwenye ule mkanda wameangalia mwanzo mwisho, polisi hajaonekana huyo mtu, hajui kwamba ni nani. Kwa unaona alikuwa hachezi karibu na kamera huyo. Alikuwa anacheza, alikuwa anaipisha kamera, alikuwa anajua shida yake aloiendea pale.
Alikuwa anaipisha yule.
Lakini kuna baadhi ya watu baba mtoto anasema wamekamatwa.
Polisi bado wanaendelea na uchunguzi kwa sababu walikuja nyumbani pale wakaangalia sehemu ambapo yule mtoto alikuwa na yule kijana, wakaangalia na sehemu ambapo wale ambao wanaowashikilia ambao wanasadikika kwamba walikuwa wanacheza na huyo mwizi wa mtoto walikuwa wanachezea wapi. Wakaangalia distance ya nyumbani kwetu tunapokaa na sehemu ya shughuli. Walipomaliza kuangalia walipomwangalia hapo, wakaangalia distance ya dukani na nyumbani kwetu alipokuwepo mtoto na huyo kijana. Cha mwisho walichomalizia ni kwenda kuangalia mkanda wa video wa rekodi iliyotolewa pale wakati wanachukua rekodi ya ile shughuli yao ya harusi, hajaonekana.
Ameonekana msichana.
Kwa hiyo hiyo inaleta picha ya wale ambao wanawashikilia kwamba walikuwa, kwa sababu walikuwa wanachezea karibu na pale alipokuwa kwenye kibaraza mtoto, sio kwenye shughuli. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa hiyo ndio wanapata picha zaidi. Kwa hiyo ndio kilichotokea.
Kwa hiyo wameshikiliwa mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi bado wako ndani, wako wawili.
Wako wangapi? Namba za simu hapa ziko hapa ambazo ni namba ya baba pamoja na ya mama.
Zipo hapo.
Kwa mtu
Sawa.
Yeah.
jamani atakayemwona mtoto, kama nilivyowaambia, mtoto ni wa kike, ni mweupe.
Nimeona umemposti kwenye kurasa wako ya Geah Habibu pale.
Kwenye akaunti yangu ya Instagram ya Geah Habibu umemwona eh?
Yeah, Geah Habibu.
Katoto ndo hako. Kwa hiyo ukimuona mtu jamani, labda yuko na mtoto analia sana, unajua zile mtoto haelewi, ukimuona kabisa unaona labda hawafanani na nini, basi unaweza ukapiga simu namba hii 0714 72 34 88 au 0687 17 81 13.
Yeah.
Hii namba ya mama Shamira, hii ya mama wa mtoto. Mtoto anaitwa Shamira. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu ukatoa taarifa kituo chochote cha polisi kilicho karibu na wewe, au pia ukatuambia sisi hapa, ukatutumia message kwenye akaunti zetu za Instagram Geah Habibu Mwana Dar es Salaam pamoja na Josemara. Unaweza pia jamani ukatutag kusema jamani, nimemwona mtu yuko na mtoto hivi na hivi haeleweki, ili tuweze kuwasaidia hawa wazazi, maanake wanahangaika kiukweli. Jana wamefika mpaka hapa wanahangaika, mara wanaenda polisi, mara hivi. Kwa hiyo jamani, wameibiwa mtoto wao katika mazingira hayo, sehemu ambayo kulikuwa kuna shughuli. Tuwasaidie. Mtoto ana miezi 4 wa kike.
Ah, okay.
Habari ndio hiyo. Usiache kutembelea kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili kuweza kuyaona mengi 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 zaidi. Lakini pia vile vile usiache kusubscribe kwenye YouTube yangu ya Geah Habibu.